Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu wa Tanzania na sio Tanzania. Amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Naam, kwa siku ya leo mnaongea na ndugu yenu kipenzi chenu Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania katika mkoa wetu wa Mwanza na maeneo ya Butimba. Ofisi yetu iko opposite na hospitali ya wilaya Nyamagana. Ndugu zangu, leo nataka niwaletee somo ambalo ni zuri na lenye elimu na la kumfungua mtu na kumuondoa mtu katika maradhi ya kichawi. Kwa sababu Watanzania wengi na wasiokuwa Tanzania wengi hatuyafahamu madhara ya wachawi kuwa ni madhara makubwa yanayoathiri jamii kwa ujumla wake. Kwa hiyo hivyo mambo yanayoendelea ya kichawi, kama si mtaalamu huwezi kuyafahamu. Lakini kwa kweli, kwa nafasi ya kipekee sana namshukuru Mungu na nimeamua kujitoa sana kwa Watanzania wasiokuwa Tanzania kuwafahamisha madhara makubwa ya wachawi na anavyowatesa watu, na walio wengi hawafahamu kama kuna madhara yanayotokana na wachawi usiku. Kwa namna ya kipekee siku ya leo nimeona niweze kuendeleza na mada yangu ya mwendelezo ya kuwaumbua wachawi au kuwafichua wachawi katika mambo yao wanayofanya usiku. Ndugu yangu Mtanzania na usiokuwa Mtanzania, ningekuomba sana uweze kutega masikio na uweze kujifundisha mengi sana yanayojiri kwa wachawi ambao wamemwasi Mwenyezi Mungu na wakaamua kufanya mambo mabaya, kuwatesa wenzao wasiokuwa na hatia. Basi kwa siku ya leo kutana na Dr. Kagufa ili aweze kukuhabarisha na ukiyafahamu utajikinga zaidi. Awali ya yote, wachawi hutumia alama za kichawi na mihuri ya kichawi katika mwendelezo wa mada yetu. Lakini hizi alama za kichawi wengi hawajui, wala mihuri ya kichawi watu hawajui. Lakini kumbe watu wanateseka sana. Hebu tega masikio, nini kinachofanyika? Ndugu zetu wanawatembelea watu usiku katika njia za kichawi. Wanawatembelea usiku katika njia za kichawi na wanakwenda wamejipaka madawa ya kichawi. Lakini wachawi hawa katika zana wanazozitumia za kichawi, nitagusa kwa ufupi sana. Wao huandaa mafuta wanayoita mafuta giza au mafuta ya msukule na michanganyiko ya madawa mengine. Na wanapojipaka madawa hayo, basi wao hupotea katika mazingira ya kichawi na kisha wanafika majumbani kwenu usiku hali ya kuwa mmelala, na wanaingia katika majumba yenu, tena wakiingilia katika maeneo ya pembe za nyumba, na kadiri wawezavyo basi wanaingia, wanakuwa wameshawapulizia madawa na mnalala usingizi fofofo. Hapo ndipo kazi inapoanza. Kazi ya kwanza wanapoingia katika majumba yenu ni kuwachanja zile chale za kichawi na kuwapaka dawa za kichawi. Na katika mazingira kabisa ambayo huwezi kuyafahamu, watakuchanja machale yale ya kichawi katika maeneo ya mgongo, sehemu ambayo huwezi kujiona, au katika sehemu za makalio. Maana yake wanakupaka dawa ya kichawi kukuandaa kwa vyovyote vile watakavyohitaji kukufanyia, basi watakufanyia. Kwa namna ya pekee sana, wanapokuwa wamefanya madawa haya, basi wanakuita wewe ni mchumba wa wachawi. Yaani unaitwa wewe umeshashikiwa na wachawi, unakuwa ni mchumba wa wachawi. Sasa kwanza, tendo hili linasikitisha sana. Mtu na familia yako, una watoto, lakini wewe unaitwa mchumba wa wachawi. Popote pale unapotembea unaonekana wewe ulishashikiwa. Hiyo ni alama ya mihuri ya kichawi. Maana yake zile chale za kichawi unatembea nazo katika mwili wako. Nini wanachokikusudia? Siku moja watakapokuhitaji watakuchukua wewe kuwa sehemu ya msukule. Maana yake utakwenda kufanya kazi za kichawi, utakwenda kulima mashamba yao, lakini pia utakwenda kufanya kazi za kichawi kadiri vyovyote vile watakavyokutumia. Lakini kumbuka, zile alama za kichawi zinakuwekea mikosi mikubwa, nuksi katika shughuli zako. Kivyovyote vile kile utakachokifanya hakiwezi kikawa na mwelekeo. Manake wewe utakuwa unatembea mwili wako una giza ya kichawi. Na ndio maana kama utatoka mkoa kwenda mkoa mwingine, wale wachawi watakuona kwamba wewe umekwisha shikiwa. Sasa hiyo ni alama namba moja ambayo wanakupaka vile vidawa vyao vya kichawi kwa kukuchanja zile chale kutumia wembe wa kawaida. Lakini iko alama nyingine moja mbaya sana. Unaweza ukagongwa muhuri wa kichawi kama vile unavyoona ile mihuri inayotumika kwa ajili ya saini au katika nyaraka zozote zile inagongwa mihuri ya kawaida. Basi na wao wanayo mihuri ya kichawi yenye upana wa namna ile.
Maana yake wewe uliyewekewa alama hiyo ya muhuri wa kichawi kwa kutumia muhuri ule ambao kama kuna barua zimeandikwa alafu ile mihuri inayogongwa kama vile mnavyoiona mihuri ya serikali, mihuri ya kwenye vyama vyovyote, unakuwa ni muhuri mkubwa, unagongwa sehemu za mgongoni au sehemu za kwenye paja au sehemu za makalio. Maana yake wamekuona kwamba wewe ni mtu muhimu sana, kwa unawekewa alama kubwa katika mwili wako. Kwa hiyo popote pale unapotembea unakuwa unaonekana kwamba wewe umeshikiwa. Lakini mihuri hiyo asili yake huwa inawasha sana katika sehemu za makalio, sehemu za mgongo, sehemu za mapaja. Kwa sababu ni kitu unakuwa hujui, utakuwa unawashwa na unajikuna sana, unapenda kujikuna. Maana yake hata kama ingekuwa ni mchana, iwe ni mbele za watu, kivyovyote vile utajikuna sehemu hiyo kwa sababu inawasha. Na utakuwa unasikia mwasho ule kama vile una ladha fulani. Kwa lugha nyingine ya kawaida tunasema unasikia kama utamu fulani katika ile mihuri ambayo unajisikia ambayo inayowasha na unakuwa unajikuna. Kwa hiyo hiyo ni aibu ya kwanza, kwamba utavua shati lako au utajikuna mbele za watu bila kujali kwamba watu wanakutazama. Na mihuri hiyo au mwasho huo unakuwa ni mwendelezo, unakuwa unakuwasha siku zote katika mwili wako. Lakini kitu kibaya sana ni kwamba shughuli zako nyingi zitaharibika, zitakwama, kwa sababu tayari mwili wako umeingiza nuksi, umeingiza balaa ndani ya mwili wako. Huwezi ukafanya mambo yakawa yanaeleweka. Lakini mbaya sana, utachukiwa na watu na kutakuwa na migogoro ndani ya familia. Familia kutakuwa na migogoro kwa sababu umeingiziwa uchafu ndani ya mwili wako, na watu wengi hawajui, maskini ya Mungu. Lakini kama ni mwanamke au mke wako, wanapomwekea muhuri wa kichawi, wanaweza kumfanyia matendo ya ajabu kabisa, wakawa wanakuja kufanya zinaa na mke wako hali ya kuwa mmelala usingizi. Lakini mke wako atakuwa anaota ndoto za kuoweseka, wakati mwingine anamuona mtu anafanya naye mapenzi. Naam. Na wakati mwingine hutengeneza mazingira, wanakuletea, wanampelekea sura kama ya mume wake kwenye ndoto ya kwamba ndo anafanya naye mapenzi, au wanamletea kitu kingine, anakuwa anaona kama anafanya mapenzi, na anaposhtuka basi anahisi kweli kufanya mapenzi, au wakati mwingine anakuta ameharibikiwa. Lakini utakuja kuona tayari anafanya mapenzi na wachawi. Yani mchawi anakuja kufanya mazingira ya uchafuzi katika mji wako, hali ya kuwa hujui. Na mke wako anaweza kawa anakuambia mimi naota ndoto za kufanya mapenzi, lakini wakati mwingine mume wangu unaletewa sura kama ya kwako. Naam, lakini kwa sababu ni vitu nakuwa huviamini au huvioni, basi wewe utafanya kupuzia. Lakini tayari ujue mke wako, au kama ni mwanamume anayefanya hivyo, anaanza kupoteza radha au hamu ya mapenzi kwa mke wake ambaye ni mke wake wa ndoa, au kwa mume wake ambaye ni mume wake wa ndoa. Na itaanza migogoro ndani, kwa sababu mapenzi yale yanayofanyiwa usiku na kitu asichokiona huwa yanakuwa na ladha kubwa kuliko mapenzi ya kawaida mnayoyafanya mkiwa mnaonana. Sasa hii ni hatari, lakini hatari kubwa itakayokuja ni kwa sababu yule ni mwanadamu aliyekuja kufanya mapenzi usiku na mke wako, au yule mwanamke wa kichawi alikuja katika mji wako akafanya mapenzi na mume wako au mwanamume. Hatari kubwa inayokuja, maana yake kama ni mke wako, siku moja anaweza akapata ujauzito na akazaa mtoto wa kichawi. Madhara yake yanakuwaje? Mtoto anayepatikana katika mazingira ya kichawi ni mtoto ambaye anakuwa hana usikivu kwa namna yoyote. Lakini ni mtoto atakapoanza kukua, utaanza kumuona na mazingira ya kichawi. Kila kitu anachokifanya mtoto anakuwa haeleweki, anafanya vitu vya kichawi kichawi katika mji wako. Utaanza kuona anachukua vitu kama mkaa, anaponda ponda. Yaani ni mtu ambaye anakuwa na mambo ya maajabu kabisa katika mji wako, lakini utaanza kuona tabia zake hazifanani na watoto wako ambao ni halisia kabisa, wale watoto ambao wewe uliwazaa kupitia damu yako. Na kwa sababu yule mwanamke atakuwa amebeba ujauzito ule, yeye hataweza kufahamu kwamba ile mimba aliweza kuipata ni mimba ya kichawi. Ataamini mimba ya mume wake, na kwa sababu ndio anayeona anayeshiriki naye, na sio rahisi kabisa mtu yoyote kuamini kwamba atakuwa amepata mimba itokanayo na mchawi. Hata kama ni wewe ndugu yangu na mtu mwingine, sio rahisi kuamini kwamba mke wako atakayebeba mimba ya kichawi. Lakini dalili zake ndo kama hizi ninazokuambia. Leo naamua kufichua siri za wachawi, si kwamba watanifurahia, lakini nayafanya haya kwa sababu nafanya kazi ya Mungu, kukuokoa wewe, kumwokoa mke wako na kumwokoa ndugu yako. Na uendelee kufuatilia makala zangu, vipindi vyangu, utafaidika sana. Najua nimeanzisha vita na wachawi, lakini kwa sababu nafanya kazi ya Mungu, Na tegemeo langu ni kwa Mungu. Ninajua hakuna mchawi yoyote atakayeweza kuweza kunidhuru kwa sababu mimi ni zaidi ya wachawi. Naam. Sasa kwa namna hiyo hiyo tukiendelea ni kwamba mtoto atakayezaliwa ni mtoto wa kichawi. Kwa hiyo hiyo ni hasara namba moja, kwa sababu mtoto yule atakuwa haeleweki, mtoto atakuwa haelewi, mtoto hata kama ni shuleni hawezi kuelewa chochote. Yaani yeye mambo yake ni ya kichawi. Na maskini ya Mungu, mtoto yule anakuwa hana makosa, kwa sababu yeye pia hawezi kujitambua kwamba ametokana na damu ya yule mtu aliyekuja katika mambo ya kichawi usiku. Atajua baba yake ndiyo wewe, mama yake ndiye wewe, lakini tayari mtoto aliyepatikana amezaliwa katika njia za tendo haramu, tendo ambalo limefanyika la kichawi. Kwa hiyo mtoto aliyepatikana si yule ambaye anatarajiwa, na ndio maana utamwona mtoto atakuwa na mazingira ya kichawi. Kwa hiyo hiyo ni hasara namba moja, lakini hasara kubwa ni pale mchawi atakapotaka kukutumia kwa vyovyote vile. Atafanya mambo yake na atakutumia bila wasiwasi, kwa sababu tayari umeshakuwa na alama ya kichawi. Atakuchukua na kukufanya kuwa msukule, lakini atakutumikisha vile anavyotaka, kwa sababu tayari ameshaweza kukumudu. Kwa hiyo ni kama vile ambavyo wewe unavyoweza kuitumia simu yako kwa kuimudu, kwa sababu unajua simu yako haina moto, imeishiwa chaji, simu yako inahitaji kuweka vocha, lakini pia simu yako inahitaji kufanya mawasiliano na watu. Kwa hiyo utakuwa una uwezo wa kuimiliki simu yako, na ndivyo mchawi anavyotaka kumiliki wanadamu asiyekuwa na hatia. Na hii ni duniani na ulimwengu kwa ujumla wake. Wachawi wanatumia tekniki, njia kubwa kutaka kuwatawala watu na wawafanye vile wanavyotaka. Lakini hasara kubwa ni kwamba watu sasa wameathirika na kuharibikiwa kabisa katika maisha yao. Lakini mchawi amekwenda mbali zaidi katika alama za kichawi. Anaweza kaamua kufugia vitu vibaya katika mji wako, akafugia misukule katika mji wako. Ukinunua unga wewe unashangaa kilo 25, lakini kwa muda mfupi imekwisha. Lakini ukiangalia mazingira mnaoishi pale katika mji wako, mko watu wachache, unga umeishaje? Maskini ya Mungu, vile vitu vilivyofugiwa katika mji wako ndivyo vinavyokula chakula hicho. Lakini wakati mwingine kwa dharau kubwa alionayo, unaweza kaa kimepikwa chakula kama ni wali au ugali, wewe unaamini unakula peke yako au unakula wewe na mke wako na watoto wako, lakini kuna vitu vingine ambavyo usivyoviona mnachangia navyo chakula, maskini ya Mungu. Na mwisho wa siku chakula kinaisha, watu wanamaliza kula, lakini watoto wanabaki hawajashiba, hata wewe mwenyewe unakuwa haujashiba. Hii ni hatari kubwa na ni hasara kubwa. Lakini kumbuka, nyumba yote inayofugiwa vitu vibaya ambavyo Mungu ameviharamisha, basi mji ule utakuwa na mizozo, mji ule utakuwa hauna amani, ni mji wenye vurugu na wenye matatizo. Sasa kwa nini wewe unaweza ukawa unatambua haya kwa kufuatilia, alafu uendelee kuacha mji wako ukawa sio salama? Kama unaweza kufuatilia mambo haya, kwa nini ukajiweka katika mikono ya wachawi? Ni wakati wa kujinasua kwenye mikono ya wachawi, ya washirikina. Nini cha kufanya? Nitakupa msaada, na kama huwezi basi utapiga simu, utaelekezwa. Cha kufanya, kuna mti mmoja maarufu sana, huo mti unaitwa mpingu. Huo mti ndio kiboko ya wachawi. Tafuta mti unaitwa mpingu. Ndugu yangu, tengeneza unga wake mti wa mpingu. Lakini kachukue dawa moja inaitwa kishinda wachawi. Lakini nenda katafute dawa moja inaitwa msaka uchawi. Naam, dawa hizi utakapokuwa umezipata, basi nenda katafute mti mmoja uliyevuka maji au bahari au mto, yaani mzizi ulioanzia bonde la kwanza ukavuka maji ukaenda ng'ambo ya pili. Tengeneza dawa hizi, lakini changanya na mafuta ya tini na zaituni kwa ajili ya kujipaka usiku. Mafuta yale sisi tumeandaa mafuta hayo yanaitwa mafuta ya ajabu. Ni mafuta yanayofanya vizuri sana kushindana na wachawi na hakuna mchawi atakayeweza kukusogelea. Lakini mafuta haya unaweza ukayatengeneza kwa ajili ya kuweka kwenye maji vuguvugu na kusafisha mji wako. Kama kuna vitu vibaya vilivyowekwa pale, uweze kuua vitu vyako, vitu vibaya vile, na maisha yako yaweze kuendelea. Tunafanya haya kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ndio maana tunaelimisha watu na kuwaelekeza wakatengeneze dawa, kwa sababu mikono ya wachawi sio mikono salama. Mikono ya wachawi ni kutafuta makundi makubwa yaweze kumwasi Mwenyezi Mungu. Na sisi watu wa imani, kwa imani zote hatukubali kumwasi Mwenyezi Mungu. Tunapenda tutekeleze yale Mungu ambaye ameahidi, na siku moja tu tukielekea mbele ya Mungu tukauone ufalme, tukaione pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Mtanzania usikuwa Mtanzania, kama utakuwa haujaelewa utapiga simu kwa msaada zaidi. Naam, utapiga simu kwa mtu aliyoko nje ya Nchi utaanza na jumlisha 255 alafu 762 6269 75. Narudia, mtu aliyoko nje ya Tanzania unaanza na jumlisha 255 762 6269 75. Aliyoko ndani ya nchi ya Tanzania unaanza na 0762 6269 75. Unaanza na 0762 6269 75. Utaonana na Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania. Lakini wito wangu, naendelea kutoa wito, wale wazee kuanzia miaka 55, wajane, mayatima na watoto wadogo, hao matibabu yao ni bure katika maradhi yote yanayowasumbua. Nimepewa kazi hii na Mwenyezi Mungu bure, nami naitoa bure. Malipo yangu nayategemea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema kila mja aliyempa akamruzuku kwa chochote, basi siku ya mwisho ataulizwa kwa kile alichokipewa, alikitendea nini katika ile ruzuku Mungu aliyeweza kumpa. Ndugu yangu, kama wewe ni mfanyakazi serikalini, wasaidie watu, malipo utapata kwa Mungu. Kama wewe daktari, wasaidie watu. Kama wewe ni mganga wa tiba asili, wasaidie watu. Lakini kivyovyote vile, kama wewe umepewa nafasi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasaidie watu. Leo dunia tupo na kesho hatupo, malipo tutapata kwa Mwenyezi Mungu. Najua nimeanza mimi na wengine watafata. Karibuni sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.